Sasa mimi nikushauri kuanzia leo uanze kunywa dawa mara moja.
Kwa siku.
Asubuhi, kila siku asubuhi kwa muda wa miezi 3. Alafu jitahidi sana kujizuia kuwa na mahusiano na mtu ndani ya miezi 3.
Sina tangia sina mtu saizi.
Na ukiwa sitakuwa vizuri. Baada ya miezi 3 tukipata majibu kama haya tuliyopata, tutakuwa tumemaliza.
Nimeimprove kidogo. Nimeimprove.
Chukua kipimo angalia.
Asante daktari.
Nirudishie tu.
Eh?
Nirudishie kipimo bado.
Labda dawa ambayo itaniishia kwa haraka ni ile ya kwenye kimfuko kile inayoanzia asubuhi.
Ule unga.
Ile
Unga 5,000 atakupa utaona.
Daktari, yaani sina hela. Huu ndo uko ukingoni. Lakini nikimaliza wiki hii unaisha kabisa. Alafu inalainisha sana choo.
Unatoa uchafu.
Nilikuwa napata choo kigumu sana. Lakini saizi, alafu sasa hivi naenda hata mara 3. Na wakati ulikuwa ni mara moja kwa kutwa nzima.
Kwa kutwa nzima.
Nikienda asubuhi mpaka kesho yake tena Asubuhi.
asubuhi. Kitu gani kingine ambacho umekiona kime?
Yaani sana sana ni wepesi wa mwili. Ila kinacho nitatiza sasa hivi ni kunyanyuka tu. Yaani home, lakini ule maumivu ya mgongo yaliyokuwa yananisumbua kwa muda mrefu na kukosa usingizi, lakini hiyo Imeisha.
yote imeisha. Kwa unalala vizuri sasa.
Nalala vizuri, sina yani ndoto za yani nilikuwa ni mtu yani nahisi uoga fulani hivi. Yes, mpaka nikawa najishtukia mbona nakuwa hivi. Unaona, lakini kwa kweli yani namshukuru Mungu. Nilikuwa na kuanzia hapa kwenye mgongo mpaka kwenye kiuno. Yaani natamani mtu aje anikate tu, yani apatoe. Maumivu yalikuwa ni makali sana.
Kutoka kwenye shingo kushuka chini kwenye mgongo.
Kushuka chini ya mgongo. Alafu na vile nilivyokuambia nilipataga ule kama mkanda wa jeshi. Nilikuwa siwezi kuvaa blazia muda mrefu. Nilikuwa na